Na kubadilisha sura pia. Lengo lao wanabadilisha sura ili usiwafahamu. Lengo lao la kubadilisha umbo ili usiojue ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakuja sasa wakati umelala. Lengo lao la kuja wakati umelala ni kwa sababu uko rohoni kama wao. Sasa uelewe sasa kwamba mambo mengi ya mwilini huanzia rohoni. Anayekuja kufanikiwa mwilini hufanikiwa rohoni kwanza. Anayekuja kufa hufa rohoni kwanza, lakini bado mnamuona. Lakini rohoni wameshasema amekufa. Ndio maana sasa siku nyingine Bwana anasema anendeni mkajifunze yale mambo ya siku ya ubaya. Maana kuna saa mtu anakuwa amepangiwa afe. Mungu anasema hapana, huyu sitaki afe. Leo nataka mkaombe, nataka apone. Tunapoanza kuomba, wao wanasema huyu ilikuwa afe saa 6. Aha, kumbe wanakuwa wameshapanga jambo lao litokee wakati fulani rohoni. Mwilini tunamuona yupo, lakini rohoni wao ameshakufa tayari, inasubiriwa saa tu ifikie, alafu ndiyo wafanye vitu vyao. Kwa hiyo unapokuwa rohoni sasa, unapokuwa rohoni, wao wanakuja kwako. Lengo lao la kuja, wanataka kuharibu rohoni mwako. Sasa kwa haraka haraka twende kitabu cha Mathayo sura ile ya 13. Matthew chapter 13. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 26. Alafu tutaruka tena. Mathayo sura ya 13, Matthew chapter 13 verse 24 up to 26.
Biblia inasema Mathayo 13:24 mpaka 26.
Naam. Naam.
Akawatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine akisema,
ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake.
Aha, watu walipofanyaje?
Walipolala.
Walipokuwa kanisani, eh? Walipofanyaje? Walipolala. Aha. Kumbuka somo letu, matukio na vita katika ndoto. Na unapoota ndoto kimsingi umelala. Sasa Biblia inasema watu walipolala usingizi akaja adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwenye shamba ambaye ni Bwana wa mbinguni alipanda mazao mema. Lakini ulipolala wewe, wakaja wale jamaa walioanzisha kanisa kwa Toma, kanisa la familia. Wakaja ukiwa umelala, wakakuta kuna mbegu ya mafanikio imepandwa pale, wakakuta kuna mbegu ya kustawi imepandwa pale, wakakuta kuna mbegu ya kuolewa na kuzaa imepandwa pale, wakakuta kuna mbegu ya watoto wazuri. Wakasema hapana, sisi hatukubali. Wakachukua mbegu za magugu wakapanda, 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 wakapanda. Asubuhi kulipokucha wakaondoka zao. Ulipoamka wewe umetoka rohoni, umeingia mwilini, unaanza kuona dalili za magugu, unaona dalili za magugu zinaanza kuota. Unajiuliza, haya magugu kapanda nani? Aha, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Walipofanya nini? Walipolala. Muulize jirani yako, ulipolala walipanda nini? Muulize tena mzee, mpendwa, unalala wewe? Muulize, unalala? Na ulipolala walipanda nini? Hao maadui. Anaeleweka eleweka. Hebu mkazie macho. Hebu mkazie macho. Kazie macho. Kazie macho kama yale ya kwangu. Kazie macho. Mwambie mpendwa, wewe.
Walipanda nini? Kwa jamaa wanapanda. Saa nyingine wanapanda mikosi, saa nyingine wanapanda hasara, saa nyingine wanapanda kiburi, saa nyingine wanapanda woga, wanapanda mambo mengi. Lakini wakati Mungu anakuumba, alipanda mbegu njema. Ndio maana mimi nampenda Bwana. Ndio maana nafikiri lazima tupigane haya mambo wanayopanda hao jamaa, tuyang'oe. Tukiyang'oa watu watakuwa wema sana, wacha Mungu waadilifu. Tukiyang'oa. Sasa jamaa walipolala, akaja adui akapanda magugu. Akaja adui akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kulipokucha, walipoamka wakaenda shambani kuangalia, wanasema lakini huyu alikuwa ni mtoto mzuri, mbona ghafla amekuwa na kiburi? Lakini alikuwa mtoto mzuri kabisa. Sasa imekuwaje leo anafanya mambo haya? Aha, alipolala wakina Karumanzira na timu yao, na wale wanaoficha majina yao, sitaki wanijue jina langu, tutalijua tu. Waniite tu mama fulani, jina langu wasili wewe tunalijua. Mtazame jirani yako, mwambie ndio unasema nini? Sasa walipolala akaja adui akapanda mbegu humo ndani. Tulipoamka sisi tukashangaa, huyu mama alikuwa mzima, lakini ghafla alilala miguu iko safi, ameamka asubuhi miguu inauma. Tunajiuliza, kwenye usingizi kuna magonjwa? Kitandani pale anapolala kuna magonjwa? Kumbe kuna jamaa walikuja sasa wakapanda magonjwa ya miguu akiwa amelala. Mwambie jirani, ukilala usijisahau, kuna jamaa wanapanda. Amen. Henry akalala jioni yuko safi, asubuhi akaamka mkono mmoja hawezi kuinua. Ina maana pale kwenye godoro kuna miiba. Ujiulize tu maswali, mbona kagodoro kasupa bako kazuri kabisa safi kanateleza, lakini unalala uko vizuri, ukiamka asubuhi kiuno hakiinuki. Unajiuliza sasa, ina maana godoro hili ina nyundo? Kumbe ulilala salama, akaja jamaa usiku akapanda. Sijui kama mnanielewa pointi yangu. Sasa leo tunataka turudishie vitu vyao kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Leo tunataka vitu si vya kwao tuwarudishie. Hawapendaje kurudishiwa. Juzi tumrudishie mmoja. Juzi tumrudishie mmoja vitu. Si umetuma jini Maimuna, si ndio? Jini Makata. Sasa sisi huyu Makata tunakurudishia wewe mwenyewe, si mali yako. Peleka mali yako. Ah, msirudishie. Kwa nini? Mbona wewe ulituma na sisi tunakurudishia? Kwa leo sasa vile vitu walivyopanda, sema amina. Tunataka tuwarudishie mambo yao. Amen, amen, amen. Kama walipanda kwenye mguu, tunawarudishia wao. Kama walipanda kwenye magoti, tunawarudishia wenyewe. Amina, amina, amina. Bado mko na mimi eh? Hamjaniacha eh? Bado mko eh? Ehe, tunataka tuwarudishie vitu vyao kwa maana ni mali yao. Zingatia jambo hili. Mwenye shamba amepanda mbegu njema akaondoka. Walipolala akaja adui akapanda magugu. Mara nyingi adui hupanda watu wamelala. Ndio maana ukiweza kutolala ni vizuri zaidi. Yaani ukiweza kutolala ni vizuri mno. Kwa nini? Jamaa hawatapanda. Lakini haiwezekani, au si jamani? Inabidi tulale, lakini wakilala wengine hawawezi omba jioni. Wanalala kama vile wamekunywa gongo. Watakupanda. Watakupanda kwenye macho, Jamani, mimi sioni, kila nikiangalia Biblia naona giza, lakini vitabu vingine nasoma. Umepandwa. Biblia tu ndo sioni, lakini vitabu vingine vyote naona. Na magazeti ya udaku yale madogo madogo naona, lakini Biblia tu wamekupanda machoni. Kwa hiyo jamaa wale wanajua kupanda. Haleluya. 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 Wanaweza kupanda tumboni. Yaani wewe tumbo kama una mimba tu kila siku. Unajua mimba mbona haizaliwi? Wamepanda huko mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mbona piga meo bwana vipi? Umepandwa nini? Pandwa nini? Sasa jamaa wanajua kupanda. Bahati mbaya haya mambo wanayopanda wao, daktari hawezi kuyapandua. Isipokuwa tu ni kwa neno la Bwana peke yake. Amen, amen. Kwa jamaa wanapanda jambo. Sasa Biblia inasema, akiendelea kusoma anasema walipolala akaja adui akapanda magugu. Walipoamka kulipokucha wakakuta magugu na mbegu vyote vimeota. Kuna mbegu nzuri na kisha kuna magugu, vyote vikaota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka tusome haraka haraka alafu turuke kidogo. Tuko Mathayo 13:24. Nenda mstari wa 37. Nenda mstari wa 37 alafu tukafanye kazi ya Bwana. Mathayo 13:37, soma mpaka 37. Sasa Yesu anatufafanulia nini maana ya mfano huo. Twende msomaji.
Mathayo 13:37. Biblia inasema Yesu akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema
Yesu akamwambia, apandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu, kwa maana Yesu Kristo.
ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu,
Na ule konde ndio ulimwengu.
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
na magugu ni wana wa yule mwovu.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Ishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jambo moja kwamba Ibilisi bila ya watu hafanyi kazi. Yaani wachawi usipokuwepo Ibilisi hafanyi kazi yoyote. Ndio maana wanang'ang'ana na wao. Wanang'ang'ana sana, sisi hatukubali na sisi hatuachi, hatukubali, hatukubali. Wanang'ang'ana kweli kwa sababu bila ya wao Ibilisi hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa nataka uelewe sasa kwamba Mungu amepanda mbegu njema ndani yako na adui akaja akapanda mbegu mbaya. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13, msomaji sogea mbele, sura ya 15 mstari ule wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Yesu akawaambia,
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa,
akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litafanya nini?
litang'olewa.
Kila pando, mtu mmoja aseme kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Twende tena. Twende tena.